Inna mawdu'a khutbatina al-yawma fi hadha al-yawm al-mubarak insha Allah wa fi hadha al-masjid al-mubarak bait min buyuti Allah sana'ishu ma'a shahri al-halak. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo, tutaishi Allah akipenda takriban mwezi mmoja mzima tutaishi na anwani isemayo namna ambavyo Allah alivyoangamiza nyumati zilizopita, au jinsi gani Allah alivyowaangamiza umma zilizopita au nyumati zilizopita. Insha Allah, mwezi huu mmoja utakuwa ni mwezi wa maangamizi. Tumejisahau kupita kiasi. Matukio mbalimbali katika ulimwengu huu wa sasa yanatokea na yanaendelea kutokea na yataendelea kutokea, lakini hakuna wa kuzingatia tena. Cha kusikitisha zaidi, wanatokea wajinga wanaosema ya kuwa hivi ni nature tu, vinatokea vyenyewe. Udhati wa Allah, ukubwa wa Allah umesahaulika, bali umetoweka katika fikra ya baadhi ya Waislamu, mpaka inafika sehemu wachache tu wanaojua ya kuwa Allah ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, na lolote linalotokea katika ulimwengu huu, liwe mtetemeko wa ardhi, milipuko ya majengo, ajali mbalimbali za usafiri mbalimbali, vimbunga mbalimbali, mvua mbalimbali, mafuriko mbalimbali, vyote hivi ni adhabu kutoka kwa Allah Jalla fi ula. Katika suratu Al-Isra Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na wala hatuonyeshi alama ya ukubwa wetu. Hatunapoleta adhabu tunakusudia kuwatisha, lakini ni kina nani wa kutishika? Lakini ni kina nani wa kustop, ambao wanaacha kuendelea kumuasi Allah na kumpiga vita vya aina mbalimbali. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu, namna gani umma zilizopita zilivyoangamizwa. Au kwa kuwa wewe ni bingwa kutengeneza vichwa vya habari, tengeneza kichwa chochote cha habari, lakini leo tutaishi na maangamizi ya Allah, namna alivyoangamiza kwa maangamizi mbalimbali, aina kadhaa ya maangamizi, aina kadhaa za adhabu, aina kadhaa za mateso aliyoyaleta Allah hapa duniani. Na ukitazama katika dunia ya sasa hayo yanatutokea, japo hayatokei kama wenzetu ilivyokuwa ikiwatokea. Tutaishi na umma wa aina sita zilizoangamizwa kwa maangamizi ya kimataifa. Hakuna wizara yoyote duniani ambayo ni wizara ya ulinzi au wizara ya vita yenye uwezo wa kumiliki makombora na silaha anazotumia Allah kuangamiza dunia. Kabisa kabisa. Leo nataka nikwambie ufalme ni wa mmoja.
Leo nataka nikwambie bingwa na fundi wa kuangamiza ni mmoja. Leo nataka nikwambie ni mmoja peke yake ndiyo anaimiliki aina kadhaa za adhabu, na hakuna zaidi yake yeye Allah jalla fi'ula. Umma sita, na ndio maana nikasema takriban tutakuwa tunaishi kama si wiki tatu ni nne, ina maana ni mwezi mzima. Namwomba Allah anitie nguvu mimi na nyinyi mwezi mzima tuendelee kuishi na mada hii. Kaumu ya kwanza kabisa iliyoangamizwa kwa maangamizi ya kimataifa haijapatapo kutokea, ndugu yangu. Kaumu ambao waliletewa mtume miaka 950, mtume aliyekuja kuwafundisha dini kwa muda wa miaka 950, na waliomkubali kipindi chote na kumkubali Mola mmoja ni watu 80. Ndipo Allah akakasirika akapeleka maangamizi ya kimataifa, kwisha kabisa, teke teke. Kaumu Nuh. Maana inawezekana kwa mujibu wa Qur'ani umma zilizoangamizwa na aqwamu zilizoangamizwa ni watu ni kaumu zilizo nyingi, lakini mimi nitaishi na wewe na watu kaumu za aina sita: kaumu Nuh, kisha kaumu Hud waliokuwa wakifahamika kwa jina la Ad, watatu kaumu Saleh waliokuwa wakifahamika kwa jina la Athamud, ambao Allah kwa kile kitendo cha kumchinja ngamia tu wa Nabii Saleh ambaye alikuwa ni ishara na muujiza miongoni mwa muujiza za Allah alizompa nabii wake yule, chinja ngamia, wakaona wao ndio kila kitu, Allah akawaletea adhabu ya kimataifa. Ninaapa kwa utukufu wa Allah, hakuna nchi duniani yenye uwezo wa kuangamiza kama Allah alivyoangamiza. Ama wanne, kaumu Lut. Vijiji saba vilibebwa kama chapati, vikapelekwa karibia na mbingu ya kwanza, vikageuzwa, wakapelekewa mvua za mawe. Nani kashawahi kuona mvua za mawe? Wallahi naapa, si Israeli wala si Uingereza wala si Urusi wala si Marekani wala si nchi yoyote duniani yenye uwezo kumiliki mvua za mawe, isipokuwa mvua za mawe zinamilikiwa na Wizara ya Maangamizi. Makao makuu yake ni mbingu ya saba, wizara ambayo hivi sasa inasimamiwa na Jibril alayhi salam. Jibril, Mtume alipoulizwa sasa utume umekomea kwako, Jibril atateremka tena duniani au milele ataishi mbinguni? Akasema la, atateremka daima, kazi yake itabadilika, wadhifa wake utabadilishwa, wizara ya habari atahamishwa, atapelekwa katika wizara ya maangamizi. Kumbuka, Allah akitaka kuangamiza hapeleki makomando wengi, moja wawili, angamiza kila kitu. Kaumu Lut waliangamizwa na malaika wawili tu, Jibril na rafiki yake na besti wake, malaika anayejulikana kwa jina la Mikail. Hawa ndio waliobeba vijiji saba. Sasa wewe leo mpaka upeleke wanajeshi 40,000, 50,000, 10,000, laki ngapi? Na siri ya wanajeshi wa Allah hawaguswi, daima wanarudi, hakuna aliyokatwa hata kucha. Nyewe wa kwenu wanakufa kila siku, mnazika. Duniani ndivyo mnavyokuwa. Leo nataka nikwambie hakuna zaidi ya Allah. Nataka Muislamu nikujaze imani, ifike sehemu usimwogope mtu, ifike sehemu muamini mmoja tu, ifike sehemu uamini wizara ni moja tu yenye uwezo wa kuangamiza, hakuna wizara nyingine duniani. Ama watano ni kaumu Musa. Ama wasita ni kaumu Shuaib, ashabu Madian.
Ashabul Aika, ambao kwa makosa yao makuu walikuwa wakipenda kupunja vipimo, wakapelekewa vimbunga. Sasa huenda makosa waliokuwa wakiyafanya mimi na wewe tunayafanya. Sasa kwa nini tusiangamizwe? Tuna sababu gani ya sisi kustahiwa na Allah? Na kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kinga zetu Waislamu ni mbili tu, kinga zitakazo tukinga na adhabu za Allah. Fungua masikio, tega masikio, popote pale ulipo, pokea aya za Qur'ani, sera za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaitaka amani kutoka kwa Mola, anaitaka usalama kutoka kwa Mola. Ajue ngao zetu ni mbili, ulinzi wetu ni mbili. Tukifanya mambo mawili, basi tunapata dhamana kwamba sisi hatutopata maangamizi ya Allah kama alivyoangamiza umma zilizopita. Lakini kwa bahati mbaya sana tena sana, sababu moja ya sisi kupata ulinzi umekwisha ondoka. Allah anasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na wala Allah anakuahidi ewe Muhammad hatoangamiza umma wako muda wa kuwa wewe Muhammad bado unaishi, uko hai. Kwa hiyo kinga ya kwanza ni uhai wa Mtume Muhammad. Allah alimwahidi, sitowatesa hali ya kuwa uko wewe hai, kwa sababu nitakuumiza roho ninapoangamiza umma wako. Kinga ya kwanza imetuondoka. Hii ilikuwa ni kheri na baraka kubwa walizopata masahaba. Lakini kuna kinga ya pili imebaki kwetu. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Na Allah anasema sitowaadhibu muda wa kuwa daiman wa abadan wananiomba msamaha. Kukithirisha kwa istighfar ni moja ya kinga na usalama utakaopata dhidi ya Mola wako au kutokana na Mola wako. Mtume amekwisha ondoka jamani, shikeni istighfar, ombeni msamaha mara kwa mara. Mtume ni mcha Mungu nambari moja kuliko wacha Mungu wote, lakini pamoja na yote hayo alikuwa akisema astaghfirullahi kwa siku zaidi ya mara 70, katika riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Mimi na wewe astaghfirullahi tatu tu za baada ya swala kimbembe kupatikana. Tuna sababu zote za kuangamizwa, na msione kwamba tunaogopeka. Yanayowakuta wenzetu inaweza ikatukuta na sisi. Na hivi karibuni ninawatabiria Afrika itaangamizwa. Angola wanavunja misikiti na kuondoa Waislamu. Wanavunja nyumba za nani? Za Allah. Wanamweza, wanamchokoza. Jibril ana noti, Jibril anaomba idhini, ya Rabbi nikawapindue kama nilivyopindua vijiji 7 vya kaumu Lut. Haijapatapo duniani kuonekana nchi inachukia dini kama Angola. Hata nchi za Kiarabu ambazo ni za Kiislamu 100%, kuna wasiokuwa Waislamu wanaishi hadi Saudi Arabia, wanaishi Yemen, wanaishi Omani, wanaishi wapi? Leo ikitokea nchi moja Kiarabu ikasema tu hatutaki Ukristo katika nchi hii, dunia nzima itasimama na umoja wa mataifa watapiga makelele sana. Lakini jambo likimkuta Muislamu ni lake, hakuna umoja wa mataifa tena, wote wanakuwa vipofu na hawaoni. Hatuhitaji msaada wa umoja wa aina yoyote. Hivi karibuni mbingu saba zitakasirika. Hivi karibuni nakwambieni Waislamu, mtaona adhabu za Allah kwa wale wanaovunja nyumba za Allah na kufukuza Waislamu. Ndugu zangu, Hawa au hizi ni umma za aina sita zilizoangamizwa kwa aina mbalimbali za adhabu. Sijapata kuona. Sasa angalia makombora na adhabu 10 alizotumia Allah kuwaadhibia hizi umma. Kila mmoja anaadhibiwa kwa staili yake. Kaumu Nuh ameadhibiwa kwa mvua. Kaumu Musa waliangamizwa kwa bahari. Kila mmoja ameangamizwa kwa namna alivyoangamizwa. Andika sasa aina 10 za adhabu na maangamizi ya kimataifa. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hakuna nchi duniani inamiliki silaha kama hizi, hakuna. Na wa challenge dunia nzima. Aina ya kwanza ya adhabu, mvua ya changarawe, hasiban. Allah, nani ana mvua changarawe? Aina ya pili, asaiha, ukelele. Kuna watu wameuawa kwa ukelele. Tutajua katika Ijumaa nne hizi ni akina nani walikuwa. Jibril anaambiwa simama kona ya mji wao, alafu piga kelele. Kelele zinaua watu. Allahu akbar. Aina ya tatu, alkhasfu, kudidimizwa ardhini. Tazama Allah alivyokuwa ni fundi, tazama Allah alivyokuwa ni bingwa. Anatuonyesha silaha aina mbalimbali alizonazo. Ardhi inaamrishwa meza, wanamezwa. Alafu ardhi anaambia jifunike, ardhi inajirudi kana kwamba kulikuwa hakuna majumba na magorofa na mabenki na magari na maghasia kadhaa katika ardhi ile. Ardhi inarudi kuwa ni new ardhi. Ama aina ya nne, algharaq, kugharikishwa kwa maji, kama ambavyo Filipini hivi sasa iliangamizwa kwa maji, kama ambavyo baadhi ya miji ya Kimarekani inaangamizwa, baadhi ya miji ya majimbo wanapelekewa vimbunga, wanapelekewa upepo mkali ulioambatana na mvua. Angalia dunia ya sasa, tunaona katika vyombo vya habari mbalimbali watu wanapelekewa mvua iliyoambatana na upepo mkali sana, watu wanaangamizwa. Allah anawagusa tu. Katika Ijumaa hizi nne kuna watu waliangamizwa, na nitakupeni ushahidi huo. Kuna watu waliangamizwa siku 7 mfululizo, hakuna kusimama upepo wa kimbunga na mvua yake. Masaa tu Allah na test, stukeni. Hawataki kustuka. Hii nature imekuja yenyewe, viwanda vimezidi, siagi imezidi, kula kula tu. Nyinyi ndio mliozidi kwa machafu na maovu, na ndio maana mnaangamizwa. Na iko siku mtajua hizi hazitokani isipokuwa na Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Ni mwisho wa suratu Fussilat, ahadi ya Allah, nitawaonyesha uwepo wangu kwa namna mbalimbali, lakini iko siku atakubali. Ama aina ya tano, rihan sarsara, upepo mkali kabisa. Ama aina ya tano, aina ya sita, mvua ya mawe. Kuna changarawe alafu kuna mawe yaliyo makubwa. Ama aina ya saba, as-sa'iqa, kuna watu wameangamizwa kwa moto wa radi. Na radi inapopiga mikelele inasema nini? Leo mtapata kupitia katika chuo kikuu cha Mtume Muhammad. Na aina ya nane, at-tufan, kuna watu wameangamizwa kwa tufani. Na aina ya tisa, ar-rajfa, kuna watu, au ya 10, kuna watu wameangamizwa kwa mitetemeko ya ardhi. Na 11 na ziada yake, kuna watu wameangamizwa kwa kugeuzwa kwa ardhi zao. Nasema tena kwa msisitizo wa hali ya juu, Adhabu zote hizi, akiba zote hizi za silaha na nguvu yote hii ya ajabu huwezi pata popote ndugu yangu, isipokuwa kwa yule ambaye katuumba sote, Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Suratul Buruj, inna batasha rabbika la shadid, inna batasha rabbika la shadid, hakika mateso ya Mola wako ni makali sana. Akasema tena katika Suratu Al-Hijri aya nambari 49, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu ya kuwa mimi ndio mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wa anna adhabi, na wape habari ya kuwa hakika ya adhabu yangu huwa al-adhabu al-alim, ndio adhabu pekee yenye kuumiza. Na akasema tena katika Suratul Fajri, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, amewamiminia Mola wako adhabu kutoka kwake. Na akasema tena katika Suratu Hud 102 aya nambari, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhahu alimun shadid, na hivi ndivyo inavyokuwa mateso ya Mola wako pindi atakapoamua kutesa vijiji, basi hakika ya mateso yake ni makali sana. Ndugu zangu, katika Suratu Ar-Ra'd Allah anasema wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi, radi inapopiga kelele zile, wewe ndio wadhani kelele, kumbe zile ni tasbih. Naposikia radi inapiga kelele, radi inasema subhanallah, radi inamsabih Allah. Ukisikia radi zinapiga kelele na wewe sema subhanallah, ungana na radi katika kumtukuza mmoja tu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walmalaikatu min khifatihi, na malaika wanamsabih Allah kwa kumwogopa, kwa uoga wa hali ya juu. Wayursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha, na Allah anatuma makombora yake yaliyotokana na radi, mapigo yake, risasi zake, kombora zake, anawatandikia watakao katika viumbe. Wahum yujadiluna fillah, hali ya kuwa wanabishana na kumjadili Allah kwamba hii ilikuwaje, kisayansi ilikuja hivi. Na nikupeni sasa mfano wa kaumu mbili, ikiwa muda utaruhusu kaumu mbili, kama haikuruhusu hatuna presha, tumekwisha muomba Allah atujalie kuishi na mada hii siku zote hizi mwezi mzima takriban biidhnillah. Walioangamizwa kwa maji ni kaumu Nabiyillahi Nuh alayhi salam. Wasaamurru ala hadhihi alqissa kamar sahab, na nitapita tu kama vile wingu linavyopita kwa uharaka mbinguni, yani sitoingia kwa undani zaidi kuzungumzia watu wa Nabii Nuh walivyoangamizwa kwa maji, kwa sababu tayari Allah ametukirimu, tumekwisha zungumzia kisa cha Nabii Nuh na watu wake takriban Ijumaa mbili mfululizo, na hume tumezungumza kwa mapana na marefu, na anayetaka kujua kwa undani zaidi atafute khutba ya kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, mule ataona Allah alivyoangamiza. Maana hata Mtume inafika sehemu anasema leo Allah angetupia jicho la huruma kwa watu wa Nabii Nuh, angelimhurumia mama mmoja aliyombeba mtoto wake mgongoni. Maji yakaja, Mbingu ikapewa amri, fungua koki yako. Mvua ikatoka kwa wingi, ardhi ikaamrishwa pasuka, chemchem zikatoka. Fikiria, sisi tupo juu ya ardhi, ardhi inatoa maji, mbingu inatoa maji. Fikiria katikati, vuta picha wewe, inakuwaje? Yaani hakuna haja ya kuleta mafuriko makali yanakimbia kama upepo. Maji yale yale tu. Ardhi inaambiwa toa maji, hakuna kumeza maji yako. Mbingu inaambiwa teremsha, inateremsha. Na Nuh na watu wake waliokolewa na Allah kwa vibao fulani hivi vilivyounganishwa na misumari. Allah alimwambia tengeneza jahazi, na jahazi lake linafahamika kwa jina la Safinatun Najah, jahazi la uokovu, jahazi la kuokoka. Atakayepanda katika jahazi hilo hatopata matatizo. Waliokataa kupanda ndio waliopata matatizo. Kumbuka ya kuwa Nabii Nuh kipindi cha utume wake na ualimu wake wa somo la tauhid alichukua miaka 950. Waliomfuata ni watu takriban 80 ndio waliopanda katika jahazi lile, pamoja na wanyama wao, pamoja na kunguru, pamoja na ndege na kuku na wanyama na wengine. Chukueni vitu vyenu, ondokeni. Wapi walikimbilia? Maji yalikuwa ni mengi. Wapi walikimbilia? Yapi yalitokea? Ni kipi kisa cha yule mama aliyebeba mtoto wake mgongoni, na kwa nini angamizwe? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, wallahi akhbari za Allah zinatisha, na hakuna kama Allah, na hakuna mwenye uwezo kama Allah, na hakuna mwenye pawa kama Allah, na hakuna bingwa kama Allah, na hakuna mkubwa kama Allah. Tuishi na Suratu Hud kuanzia aya 32 mpaka 49. Tuangalie namna gani watu wa Nabii Nuh walivyoangamizwa. Tutapata humo ndani yule mama ilikuwaje, na jahazi la Nuh ilikuwaje, na fundi wa jahazi hilo alikuwa ni nani. Ndugu zangu, Nabii Nuh kipindi chote cha miaka 90 na 950, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, na ama hakika tumemtuma Nuh kwa watu wake, akakaa pamoja na wao katika kuelimisha, kuwaelekeza, kuwaongoza, kuwatahadharisha na kuwakataza shirki na kuwaelekeza tauhidi miaka 1000 kasoro 50. Walimkataa, walimsumbua, walimchallenge, walimdhihaki, walimfanyia istihzai. Aya nambari 32 Suratu Hud, qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Wanamwambia ewe Nuhu, sikiliza, umekithirisha sana kujadiliana na sisi, umekithirisha sana mvutano na sisi, na sisi ni wagumu kuliko hata chuma, na mara nyingi unatuchimbia mikwara, unasema adhabu adhabu. Hebu tuletee hiyo adhabu unayotuahidi ikiwa wewe ni mkweli. Nuh hamiliki adhabu yeye, Na adhabu haitoki isipokuwa kwa amri ya Allah. Qala innama yatikum bihi Allahu in shaa wama antum bimu'jizin. Sema Allah atakuleteeni atakapotaka yeye, na wakati huu hamtoshindikana na hamtoshinda. Ikaenda mpaka Nuh sasa anaomba msaada, kama ilivyokuja katika suratu Al-Qamar aya ya 9, kadhabat qablahum qaumu Nuhin, wamekadhibisha kabla yao qaumu ya Nuh. Walimkadhibisha Nuhu, walimwita mwenda wazimu, walimcheza shere, walimdhihaki, walimtukana, walimdhalilisha, walimchoma roho, walimnyima raha. Fakadhabu abdana, walimkadhibisha mja wetu Nuh. Waqalu majnunun wazdujir, na wakasema ni mwenda wazimu tu huyu, na wametoa maneno mengi sana makali na mabaya dhidi yake. Fikiria mpaka nabii subra inamshinda, ananyanyua mikono kwa dua ya Nuhu. Sasa maangamizi yanakuja, na ndio kwa mara ya kwanza dunia inaangamizwa kwa maangamizi ya kimataifa, ni kwa maji. Na ukiona sisi tumeletewa mvua nyingi isiyokuwa na faida bali inaangamiza, ujue tuna chembe chembe ya tabia za watu wa Nuhu. Ndio maana Allah anatuletea na sisi yani kama ni trela, picha ni bado. Sasa fadaa rabbahu, alisimama akamwomba Mola wake. Alisema nini Nuh? Na hii ni dua ya mnyonge yoyote duniani. Ikiwa unapambana na mbabe na mtu aliyekuzidi ufasaha, pesa, uwezo, kila kitu, na anataka kukuangamiza, kuchukua haki yako, kukutesa, kukudhulumu, omba dua hii moja tu ya Nuh. Fadaa rabbahu, akamuomba Mola wake, akasema nini? Anni maghlubun fantasir. Ya Rabbi, mie sina hila tena, nishakwisha. Ya Rabbi, sina mbele na nyuma. Ya Rabbi, hawa ni wababe, simwezi, huyu ni mkubwa kuliko mimi. Ya Rabbi, hawa basi imekuwa too much. Fantasir, ninakuomba uninusuru. Chukua wewe Muislam, ni aya nambari 10 katika suratu Qamar. Aya nambari 10 katika suratu Al-Qamar. Ukiona unafeli katika mambo yako, kesi zako, matatizo yamekuelemea, omba sana dua hiyo, sema anni maghlubun fantasir. Ninakuomba dua ya Nuhu. Nuhu alikwambia ya Rabbi, nimeshindwa, sina pa kukimbilia, sina wa kumjua, sina wa kunishika mkono, sina wa kuninusuru, nakimbilia kwako, ninaomba uninusuru kama ambavyo umemnusuru Nuhu, nami ninusuru. Allah, sikiliza Muislamu wa vetenari, maangamizi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tit for tat, papo kwa papo. Amri dua ya Nuhu ikapokelewa, mbingu zikatikisika, Mikail kapewa amri. Mikail ndiyo mvua ameishika yeye, au yeye ndiye malaika wa mvua. Waweza kusema na napenda kutumia misamiati ya kisasa inayotambulika na watu. Sina maana kwamba Mikail ndio waziri wa maji, lakini tuseme kwamba ni kama waziri wa maji, yani mwenye dhamana na maji. Hanyeshi mvua isipokuwa kwa amri ya Allah. Na Allah alimwita Jibril tu, bosi wao wote, hebu toa amri kwa Mikail. Fafatahna, tukafungua. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua milango yote ya mbingu kwa maji yenye kumiminika kwa nguvu za hali ya juu. Kumbuka, hayakuwa maji kwa ajili ya mimea na wanyama, hayakuwa maji ya kheri na baraka, yalikuwa ni maji ya maangamizi. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi ikaamrishwa, ardhi fanya haraka, tengeneza chemchem.
Pasuka kila upande katika ardhi hii, ardhi ikapasuka. Faltaqa almau, maji ya chini na maji ya juu yakakutana. Ala amrin qad qudir, juu ya amri iliyokwisha kadiriwa kwa mipango maalum, kwa mipango iliyokwenda shule. Kun fayakun. Sisi tunahangaika kutafuta maji, bwawa limekauka, oh, rrr, hii maji yanabatoka katika ardhi kwa wingi. Mbingu inaambiwa leta maji kwa wingi. Watu wa Nabii Nuh nataka wawe funzo kwa wenzao, kwa namna walivyompinga, kwa namna walivyomfukuza, kwa namna walivyomuudhi, kwa namna walivyokataa maneno ya Allah. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, na Nuh tulimwokoa kwa kutumia jahazi iliyotokana na mbao tu na misumari. Hakuna sijui generator automatiki, manyu sijui na diesel na petroli, hakuna. Hakuna kitambaa sijui mashua inakwenda kwa upepo, hamna. Allah anataka sababu tufanya hivi na mimi nakufanikishia. Ndio sera za Allah. Akitaka leo kukutajirisha basi atakuongoza, uza mandazi, usione aibu. Unashangaa kupitia katika mandazi unanyanyuka. Sera zake fanya kidogo na wewe akusukume. Ndugu zangu, wa uhiya ila Nuhin, Nuh akapelekewa wahi, amri, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hakuna tena atakayekuamini katika watu wako isipokuwa ni hao hao wote waliokuamini. Fala tabtais bima kanu yaf'alun, usisikitike kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Anapewa amri sasa Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina. Allah, la ilaha illa Allah, tengeneza jahazi. Ya Rabbi, mimi si fundi seremala, ya Rabbi, hayakuhusu. Chukua mbao, gonga na msumari. Tena biayunina, kwa usimamizi wa macho yetu, yani kwa usimamizi wetu, yani kwa ulinzi wetu. Utakapokosea Jibril atakwambia msumari ongeza wa pili hapa. Hautajiki fundi seremala, hatumtaki hata wao Temeke wawe Kariakoo, hatumtaki. Wakati anatengeneza tena, Allah anamwambia hii ndio inaitwa safinatun najah, jahazi la kuokoka. Anaitaka uokovu leo kutokana na maangamizi ninayotaka kuyaleta, apande katika jahazi hili, asiyetaka shauri lake. Ndugu zangu, kisha akaambiwa wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, nimeshakuitika, nimeshajipanga, nimeshapanga kila kitu changu, usije tena ukaniombaomba ya Rabbi wasamehe, usije ukanisemesha tena juu ya wale waliodhulumu nafsi zao, innahum mughraqun, leo nataka niwagharikishe kwa maji. Wayasna'u alfulka, na akawa amekaa anatengeneza jahazi, anagonga na msumari, wakawa wanacheka. Wakullama marra alayhi malaun min qaumihi sakhiru minhu, wakipita sema tulikwambieni mwenda wazimu, toka lini mnavyomjua babu huyu mwenye umri wa miaka 1000 kasoro 50 ni fundi seremala? Toka lini anatengeneza jahazi? Haya, jahazi ya nini? Sisi tuna bahari hapa. Ndo kuchanganyikiwa huko. Wanamfanyia maskhara. Nuh anamwambia intaskharu minna, mkinifanyia istihzai kwa haya ninayofanya, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na mimi itafika time nitawacheza, nitawafanya maskhara na nitawacheka kama mnavyonicheka sasa hivi. Fasawfa ta'lamun, mtajua hivi karibuni, man yatihi adhabun yukhzihi, ni nani ambaye atajiwa na adhabu, yule atakayejiwa na adhabu yenye kumdhalilisha, wayahillu alayhi adhabun muqim, na atafikiwa na adhabu yenye kudumu. Hatta idha jaa amruna. Allah, sasa jahazi limekamilika. Jamani, kumbuka ya kuwa jahazi halina generator. Nuh kaambiwa tengeneza tu, na si kutengeneza ni kukutanisha mbao na mbao, gonga msumari, imeonekana kama jahazi kimfumo. Akaambiwa maji yatakuja hapa hapa, tulia.
Na dereva ni nani? Kaambia Jibril ndio atakayeongoza jahazi lako, usiwe na wasiwasi. Maji alipewa amri, beba kila kitu kasoro jahazi la Nuhu. Utamweza wewe Mungu wewe? Utamweza Mungu? Walamma jaa hatta idha jaa amruna, hata ilipokuja amri yetu sasa, taimu ya adhabu, firimbi ya kupiga ya kuleta sasa adhabu imeshaanza kupigwa. Wafara tanuru, ardhi ikaanza kupasuka, ardhi ikaanza kutoa ukelele, ardhi ikaanza kutoa mungurumo, kumbe maji yanabubujika katika ardhi sasa. Qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnain, min kulli zawjayn ithnain. Aliambiwa Nuh, sasa pandeni katika jahazi, pandisha wanyama, pandisha watu, watu wachache wakapanda naye, na watu katika familia yako, isipokuwa wale ambao tayari hukumu yangu imekwisha tangulia juu yao ya kuwa na wao leo wanaangamia. Ndugu zangu, maji yakaja kwa wingi, yanapanda juu, ardhi hainyonyi, na mvua inaachia, mbingu inaachia, na ardhi inapandisha maji. Maji yakawafikia watu kwenye magoti, yakawameza, meza majumba, meza kila kitu, wanaangamia na maji, wanaangamizwa. Hata kama una uwezo wa kuogelea utakufa tu. Mama mmoja maskini ya Mungu alimbeba mtoto wake mchanga, kakimbia naye, kapanda naye kwenye muinuko fulani hivi, maji yanapanda hata jabali. Kuna jabali inaitwa Aljudi, jabali ya Judi, jabali yenyewe la Judi, Judi, inaweza ikamezwa na ukubwa wa maji. Kakimbilia pale alipokimbilia, maji yanamfuata, maji yanamfuata, yakafika kifuani, akamtoa mgongoni mtoto, akamweka kwenye mabega, maji yakammeza mama mpaka mdomoni, maji yanammeza mtoto, akampandisha kichwani, na yeye anakula maji, akamchukua tena akamnyanyua namna hii. Yaani bora nife lakini mtoto wangu apone. Kumbe hajui kwamba tayari akishaanza kunywa maji yeye ndio sababu ya kuanguka na kumwangusha mtoto. Mtume anasema Allah alikasirika, hakuwepo tena na kumswalia mtume siku hiyo, na hakutaka tena kuwatazama kwa jicho la huruma. Na lau angetazama kwa jicho la huruma angelimhurumia yule mtoto. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Sanarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allah. Ijumaa ijayo insha Allahu taala, tuache mafuriko yaendelee kutoka, ardhi iendelee kutoa maji.